Almu'minati allati ta'lam wa tu'min annaha tukallim sami'an, tukallim mujiban, tukallim wadudan. Anamwambia Mola wake, Rabbi inni wada'tuha untha, Mungu yule niliyokuahidi kwamba nikimzaa awe ni muharraran akutumikie wewe, ndiyo huyu hapa. Anafanya makabidhiano mubasharatan. Watukallim lirabbiha, na anazungumza kwa Mola wake maneno ya mumin. Huyu mamake mzazi Bi Maryam, almu'minati allati tu'min annaha tukallim sami'an, tukallim mujiban, tukallim wadudan. Anazungumza na Mola wake maneno ya mumin ambaye anayeamini na kutambua kwamba anazungumza na Mungu mwenye kusikia, Mungu mwenye kujibu, Mungu mwenye mapenzi. Angalia mama huyu kwa nia yake bora ya kujitolea fi sabilillah, kwamba mzao wa tumbo lake, Allahu Akbar, filadhat kabidiha, kipande cha ini lake anampa Rabu wake. Huyu analingana na we mpaka ubembelezwe, uambiwe jamani Waislamu, man dhalladhi yuqridu Allaha karadhan hasana, nani atamkope? Yani Mungu kweli aliyekutoa pale kwenye spams, eti leo akwambie naomba mkopo, na we ukubali kabisa kwamba nakukopesha. Acha Mungu. Na waulizeni, unaweza kumlipa mama yako mzazi wema aliyokutendea? Nijibuni, unaweza kumlipa? Kama mama huwezi kumlipa, je, Mungu wa mama? Mungu akaubariki uzao wake yule mama. Jamani, baraka gani? Mungu akajalia huyo Bibi Maryam akamzaa Nabii Isa. Si unajua huyu mama, huyu bibi alikuwa, huyu mama yake Bi Maryam alikuwa anatamani kwamba yule mtoto atakayemzaa awe nani? Mwanaume. Mungu akaikubali nia yake. Tena Mungu akampa baraka ya watukufu wawili. Binti yake ni Bibi Maryam, mjukuu wake ni Nabii nani? Nini asili ya hiyo baraka? Asili ya hiyo baraka ni kujitolea fi, semeni sabilillah, ni kujitolea fi, Mungu akambariki. Allahu akbar. Daraja zipo mbele yetu, tuna kazi tukufu. Walaisa hunaka amalun lilmuslim afdal wa ahab wa ahsan min sa'i al-insan fi khidmatin likitabillahi wa ulumihi wa da'watihi. Hakuna amali bora tukufu na nzuri zaidi kwa Muislamu kuliko kukimbilia kutoa huduma kwenye eneo ambalo linakihudumia kitabu chake Allah na elimu yake. Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa.